Kura ndio inakufanya uamue nani awe mwenyekiti wako wa kijiji, nani awe diwani wako, nani awe mbunge wako, nani awe rais wako. Unaweza ukaiona ile kura kwamba ni karatasi tu, lakini ile ndio inajenga mahusiano yako wewe na dola lako. Yaani wewe unaitwa raia kwa sababu ya kura. Raia Kiingereza ni citizens. Kwa nchi ambazo hazichagui wakuu wa nchi kama Uingereza, Ubelgiji, wao wana wafalme. Denmark, Netherlands, wao wana wafalme, ndio wakuu wao wa nchi. Wale watu kwenye ile nchi hawaitwi raia, sio citizens, ni subjects, kwa sababu hawaamui nani awe kiongozi wao. Wewe Mtanzania wa Lindi unaamua nani awe kiongozi wako kuanzia ngazi ya chini kabisa ya utawala wa nchi yetu, mtaa, kijiji, kata, jimbo, Ikulu. Kwa hiyo wewe unaitwa raia kwa sababu ya ile kura yako. Bila ile kura wewe ungeitwa subject. Mimi sijui Kiswahili cha subject. Si subject ni nini Kiswahili? Mfuasi, si follower. Huna maana. Yaani wewe Mtanzania leo una thamani kuliko Mwingereza, kwa sababu Mwingereza hamchagui mfalme wake. Ufalme unazaliwa. Wewe unachagua nani awe mkuu wako wa nchi. Ndio maana wewe ni citizen, Mwingereza ni subject, subject wa mfalme. Ndio maana Zanzibar kule walipindua, kwa sababu walikataa kuwa subject, walitaka kuwa citizens. Citizens wako kwenye republic. Ndio maana Uingereza sio jamhuri, sio republic, ni kingdom, ni himaya ya mfalme au malkia. Sasa mtu anapokuibia kura yako, anakunyang'anya uraia wako, anakuondoa wewe kuwa raia, kuwa citizen, anakufanya kuwa subject. Ndio maana hili ni kosa kubwa sana, na polisi na washangaa wanapokubali kutumika na CCM kuingiza kura za bandia, kwa sababu wanaenda kinyume na kiapo chao. Polisi hawa wanaapa kwa Republic, the United Republic, hawaapi kwa mfalme. Ndio elimu ya uraia hiyo. Kwa hiyo tu mtu akikunyang'anya kura, ukiona mtu anaingiza kura bandia, hata awe amevaa gwanda la namna gani, huyo ni mwizi kama mwizi mwingine yeyote, shughulika naye. Tunataka haki ya uchaguzi, tunataka pasiwe na kura bandia, tunataka kura yoyote inayohesabiwa ithaminiwe na kura za wazi. Hatuingii kwenye huu uchaguzi kibubusa. Yale mambo ya kuweka kituo cha kupigia kura unaficha ficha, hatutakubali. Tunataka kura zipigwe kwa wazi pale, kila mtu aonekane anaingiza kura moja pale, alafu zihesabiwe, mawakala wahesabu, kila wakala apewe nakala ya matokeo. Aliyeshinda ashinde, atangazwe. Ni hayo tunayotaka sisi.